Na naomba Mungu wangu katika jina la Yesu, napoleta hili neno likaweze kuwa la baraka kwa watu wengi ambao wanatusikiliza na walio katika mitambo ya Ujuzi Radio, walio kwenye Facebook Live. Ninaomba ya kwamba Mungu neema ikashuke na maneno haya nitakayoyanena siku ya leo yakaponye moyo wa mtu ambao umekunjana kwa sababu ya mambo mazito anayoyapitia katika jina la Yesu. Naomba uponyaji wa jamii za watu katika jina la Yesu. Naomba uponyaji wa familia, naomba uponyaji Bwana katika ndoa, naomba uponyaji Mungu, ili kwamba watu wako wakaweze kuishi katika amani na furaha tele katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, na kila mmoja aseme haleluya. Wow, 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 wow. Tuko katika maagizo ambayo tumepewa jinsi ya kuishi. Nilisema ya kwamba kutembea na Mungu is a relationship, and in every relationship, may it be a business relationship, may it be a family relationship, may it be any kind of partnership, there are demands. Kuna demands in every relationship. There are demands in every relationship. So in our relationship with God, there are demands. Kuna kile ambacho kinatarajiwa kutoka kwetu na kile ambacho tunatarajia Mungu afanye ili kwamba tuweze kutembea pamoja. And the Bible says God has committed himself to his word. So we can be sure ya kwamba kile Mungu alisema atatenda, God is committed to do what he did. And so the Bible is an instruction book ambayo pia inatuelezea what is God expecting of us. Kwa sababu katika kila uhusiano lazima ukae ukijua huyu mtu anataka nini kwangu, what should I do, what is my role, what is my responsibility. And that is what the Bible is teaching us in chapter number 4 and chapter number 5 of the book of Ephesians. Huyu Mungu tuliye katika uhusiano naye, ili kwamba tuweze kupata baraka, ili kwamba tupate kupata nguvu za Mungu, what is expected of us. Na nilianza Jumapili mafundisho haya katika verse number 21 ambayo nilisema ya kwamba as we read in the previous verses, in the previous chapters, what God kibinafsi, kuna maisha yetu ya kibinafsi, kuna maisha yako ile ambayo tuliambiwa tujichunge vile tunavyoongea, vile tunavyowaza. Tulisoma haya mambo katika chapter number 4, maisha yetu yawe matakatifu, tujichunge na kujichafua katika maisha yetu ya binafsi. Nilisema ya kwamba ni vizuri tuelewe zaidi ya maisha yako ya binafsi kila ukiwa Mkristo, it matters how you relate with other people. Oh yes, it matters how you relate with other people. God is concerned ya kwamba baada yako wewe kusimama ukisema mimi ni mwema, mimi sitendi dhambi, mimi ni mtakatifu, it also matters how you relate with other people. And that is where we are. Tumemalizana na maisha yetu ya kibinafsi, tumesoma haya. Na sasa tuko katika uhusiano na watu wengine, na tutaona hii katika chapter 5 mwisho mahali tunasoma, na pia chapter number 6. What is God expecting of us as we relate with other people? Na mahali relationship imeanza katika mahusiano yetu na watu wengine, uhusiano wa kwanza ambao Mungu anajali ni uhusiano katika jamii zetu. Oh my Father, my God. Ni uhusiano vile ambavyo tunavyokaa katika familia zetu. Nilisema Jumapili, najua kuna mtu ananisikiliza na pengine nikiingia Jumapili ulikuwa ushaenda kanisani, but I want to tell you that God cares. God, it concerns God how you live in your family. It matters before God. Kabla haujaenda kanisani, kabla haujaenda kufanya huduma ndugu yangu, kabla haujaenda kufanya matangazo, kabla haujaenda kuimba kwaya, kabla haujasimama kwa madhabahu, it matters how you are relating at your home. God is concerned about how you relate in your family. God is concerned about how you are behaving mzee katika jamii. Na tulisoma verse 21 na tukaenda mpaka chapter 6 and verse number 4, which we may not read all of it, but let me read a few verses here. Verse number 21, we are in Ephesians chapter 5. The Bible says, submit to one another out of reverence for Christ. Wives, submit yourself to your own husbands as you do to the Lord. For the husband is the hand of the wife, and as Christ is the hand of the church, his body, which is a savior. Now the church submits to Christ, so also wives should submit to their husbands in everything. That is a very difficult word, but I've underlined it in my Bible. Should submit to their husbands in everything. This everything, I don't know, but everything. That is what the Bible says. And also The Bible told us in verse number 25 on the other part, husbands, love your wives just as Christ loved the church and gave up himself for her to make her holy, cleansing her by the washing with water through the word, and to present her to himself as a radiant church without stain or wrinkle or any other blemish, but holy and blameless. In the same way, husbands ought to love their wives as their own bodies. He who loves his wife loves himself. After all, no one ever hated their own body, but they feed and they care for their body, just as Christ does the church, for we are members of his body. For this reason, a man will leave his father and mother and they be united with his wife, and the two will become one flesh. This is a profound mystery, but I'm talking about the Christ and the church. However, each one of you must love his wife, and he who loves is himself, and the wife must respect her husband. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, which is the first commandment with a promise, so it may go well with you and that you may enjoy long life on earth. Verse number 4 of chapter 6, the Bible says, fathers, do not exasperate your children. Instead, bring them up in the training and in the instruction of the Lord. Oh my God. A long text but very powerful. Tulianza hapa Jumapili mpendo, so I just want to do a little recap in 5 minutes because kuna mtu ambaye unaanza haukuwa pamoja nasi Jumapili, ili kwamba tuweze kwenda pamoja katikati ya wiki hii. Ni vyema wapendwa, nirudie na nirudie tena. It matters to God how we relate with other people. Kuna watu ambao wanasema mimi sijali, after all mimi nimeokoka. I don't care what people feel, I don't care. Kuna mtu ambaye anasema anajua Mungu, lakini yale mambo anaweza kukutendea utaacha umechanganyikiwa. Upenda kuambia watu ya kwamba tusihesabu tu wale watu ambao tumehubiria wakaokoka, pia tunastahili kuwa tunahesabu ni wangapi tumezuia kutembea na Mungu. Yani tabia zetu, vile ambavyo tunavyokaa, maisha tunayoyakaa, ni watu wangapi tumezuia kutumikia Mungu? Ni watu wangapi wametuangalia wakasema kama hii ndio kutumikia Mungu, acha ikae. Kama hii ndio tabia ya watu walio kanisani, wacha hiyo kanisa ikae. Mpendwa, maandiko inasema yule ambaye afanyaye mdogo mmoja akakwazika, tukifika mbinguni hakuna mbingu anaingia. Anaweza kuwa ya kwamba aliishi ameokoka, lakini amekwaza watu, amezuia watu kuingia mbinguni, na maandiko inasema ya kwamba atafungwa njiwe na arushwe kwenye moto wa milele na milele. It matters, my brother, it matters, my sister, how you relate with other people. And then God begins his concern with other people, with your own family. It concerns God. Ndugu yangu, it concerns God how you treat your wife. It concerns God how you treat your children. It concerns God how you treat your people, your family. The Bible said in 1 Timothy 5:8 ya kwamba yule ambaye, yeye ambaye, mtu ambaye atosheleshi watu wa kwake, he who does not meet the needs of his family, the Bible says he has denied the faith and is worse than an unbeliever. Yani yule ambaye ashughulikii jamii yake, wazee wazee, Bwana asifiwe sana. Yule ambaye ashughulikii jamii yake, mpendwa, hatufanyi mambo haya kwa sababu ni mazuri, lakini ni kwa sababu lazima tumalize salama, lazima tutii sheria yote. Hatutahubiri Biblia nusu tukiacha ingine. Maandiko inasema ya kwamba yule ambaye ashughulikiwa kwake ameikana imani. Anaweza kuwa ndiye anafanya matangazo kanisani, lakini ameikana imani. Anaweza kuwa ndiye anaongoza kwaya, lakini ameikana imani ya kwamba yule ambaye ashughulikiwa kwake is worse than an unbeliever. Kumaanisha ya kwamba ndugu yangu, unduma yako haianzi kanisani, unduma yako ianze nyumbani. Oh yes, unduma yako isianze katika kuwa director wa kwaya. Unduma yako kulingana na Mungu, kulingana na sisi tunakuona kanisani, na wengine unakuja unatabasamu, unaimbisha, tunasikia vizuri, lakini je, unayoyafanya mbele za Mungu inaonekana namna gani? Vile ambavyo unafanya sisi tufurahi, tunapokuona tunakusherehekea, pengine hata mchungaji anakusalimia na kuambia karibu kanisani mzee, lakini how is God? Mbele za Mungu unakaa namna gani? Mbele za Mungu unaonekana namna gani? Mungu hakuonei kanisani, Mungu alikuonea nyumbani. Na Nasema hivi, Mungu hajakuja kukuonea kwa madhabahu. Mungu alikuonea vile uliamka asubuhi. Mungu alikuonea vile ulitreat watu asubuhi kabla haujaenda kanisani. Wengine umeacha, umekwaza watu kabisa mpaka wanashindwa hata kwenda hiyo kanisa. Alafu ukifika kanisani, wewe ndio unakaa kiti ya mbele hapo na unaanza kusema mimi ndio mzee wa hii kanisa, hata nyinyi wote mkikuja mlinikuta hapa. Tunaweza kukukuta hapo na tukuache hapo twende mbinguni, kwa sababu Mungu hatishwi na miaka uliokalia kiti ya kanisa. Mungu anaangalia jinsi ambavyo unavyokaa. And I said on Sunday, there is no option, men of God. There is no option, people of God. We cannot deviate from the word of God. Mungu aliponiagiza nifundishe kitabu cha Waefeso, alikuwa anajua nitafika chapter hii, na haikuangi chapter rahisi sana, lakini lazima tuihubiri ili tuseme nimemaliza kazi Mungu aliyonipatia. Men, love your wives as Christ loved the church. Na nilisema Jumapili, kipimo ambacho Biblia imeweka cha mwanaume kupenda mke wake ni kipimo ambacho Yesu alipenda nacho kanisa. Na hicho kipimo ni gani? Ya kwamba Kristo alikufia kanisa. Na nikauliza swali tu rahisi sana, ni wanaume wangapi wako tayari kufa kwa sababu ya wake zao? Wacha hivyo anakuita bebi, bobu na majina mengine. Ni wanaume wangapi wako tayari kufa kwa sababu ya wake zao? Baada hiyo majina yote, jambo litokelezee, ni wangapi? Maandiko inasema husbands love your wife as Christ, as means equal, means as, as means as, kama vile Kristo alivyopenda kanisa and he gave up himself. So man, kama hauko tayari, kama haujafika hicho kiwango, ujue ya kwamba bado haujafika level ya Mungu. And the Bible says, he who loves his wife love himself. The Bible says, and after all, no one hated their own body, but they feed. Na hapa ndio nilimalizia Jumapili ya kwamba they feed their bodies, they care about their bodies. Ni watu wangapi? Maandiko inasema hivyo hivyo, jinsi ambavyo mwanaume anashughulikia mwili wake, ndivyo ambavyo kulingana na Mungu anastahili kuwa akishughulikia mke wake. Na nilisema katika mitambo hii, maana ni Biblia ninahubiri, ya kwamba it is wrong my brother, it is wrong my brother. Wewe mzee, wewe deacon, wewe kiongozi, wewe ndugu uliyeokoka, it is wrong ya kwamba wewe ukiumwa kidogo na tumbo unakimbia lab kupimwa. Yaani unasema hata sijui nilikula nini. Hiyo ni food poisoning. Na unaiwekelea jina, hiyo ni food poisoning. Lazima kuwe kuna mahali nilikula kitu ambacho sio kizuri. Mama anakuhurumia, anakuambia woi, kimbia, kimbia upimwe, kimbia upimwe. Ni kwani walikupatia nini kwa hiyo ofisi? Kwani walikufanyia nini? Kwani walikupatia nini? Mpaka mama analia na kuomba ama nikupeleke. Sijui walikupatia nini, sijui walikufanyia nini, lakini yeye kesho mama aamke akisema anaumwa na tumbo, mzee unamwambia we chemusha majani, chemusha majani ile kali ukunywe, maana mimi lazima nikimbie mahali. Wewe kunywa majani utapona. Is that love? It doesn't matter the names, it doesn't matter ni majina gani danda utaacha umeitwa, lakini kama hakuna kushughulikiwa, the Bible said whoever loves his wife cares for the wife, cares and dresses. Nilisema haya mambo Jumapili. And for this reason, the Bible says also wives, we go back to verse number 22. Maandiko ikasema ya kwamba in the same way, wives, submit yourself to your own husbands as you do to the Lord. Na nikasema ya kwamba katika kila jamii sheria ni mbili, ya upendo na unyenyekevu. There is no other law in the Bible. It is the law of love and the law of submission. Two laws. Hizo zingine unaambiwa 7 keys to a productive and a lively home. Forget them. 10 keys, 10 points, 10 keys to living happy in a family. Hiyo ni masomo ya wanadamu. Masomo ya Mungu ni rahisi sana, ya kwamba husbands love your wives and wives submit to your husbands. It is over. Hizo zingine 15 keys to a happy marriage, 15 keys, 10 keys. Whoever loves his wife will do the best. And I like saying, every man who loves his wife, me, I believe that wife will submit. Maandiko inasema ya kwamba wives also submit yourself.
Look at the submission of wives in their offices. Hapa ndio nilikuwa Jumapili. Look at the way women submit in the offices. Look at the way they submit even in the church. Yani hata mchungaji, mimi ni mchungaji, but I desire to see that same submission back also at home. Oh, daddy, umetubariki sana leo. I pray that I will find the same at home. Ya kwamba mzee anaingia anaambiwa, oh daddy, leo tunajua ukishafika hapa watoto wameshiba, tuko sawa. We are just happy seeing you. Oh my Father, my God. I have people I work with. I have people, a lot of many staff ambao tunafanya na wao kazi in different sectors of my life. Na kila mahali nikifika, iwe ni Nanyuki ama nje ya Nanyuki, nakuta watu wanaambia, oh, we are happy that you came. We are happy to see you. Maana tukikuona we are excited, we are encouraged that is something good is about to happen. The Bible said, why submit to your husbands as you submit to the Lord. Wacha mwanadamu, but as unto the Lord. The Bible says, for the husband is the hand. Dada, naomba kwa jina la Yesu that you be submissive. Mimi naomba upendwe in a way that you shall submit even without being told to submit. I pray that these principles, wapendwa, kama kuna kitu kimeweaken kanisa leo is the weakness in the family. Kama kuna kitu ambacho kimegonga kanisa leo, it is the problems we have in the family. Kuna watu wengi wangelikuwa wanatumikia Mungu, lakini vidonda zilizo katika mioyo zao haiwaruhusu hata kusimama mbele ya watu. Maumivu yaliyo katika mioyo yao haiwaruhusu kusimama mbele za watu. I pray for the healing of families today in the name of Jesus. Jinsi ninavyoomba ya kwamba jamii zikapone katika jina la Yesu. Kuna karama nyingi ambazo hazitokei kwa sababu ya vidonda ambazo watu wamebeba katika mioyo zao. Ingawaje mtu ndiye anaenda kuongoza, ingawaje mtu ndiye anaenda. Nikiwa kijana, dada mmoja yeye alikuwa ameolewa, na siku moja akaja akaniambia, pastor, I was a pastor before I got married. So akaja siku moja akaniambia, pastor, usione saa ingine tunaenda pale tunaanza kulia, ufikirie ni kiroho. Dada akaniambia sio machozi yote ambayo ni ya kiroho, hapana, mengine ni kufikiria ni wapi huku tuliingia, ni maisha gani haya tuliingia, ni nini hii tulijiingiza kwayo. Si ni ile ya kusema heri ningekaa nikiwa msichana, machozi mengine ya kusema heri, kwani nilikuwa ninaenda wapi? Mimi naomba kwa jina la Yesu, wanaolia kwa sababu ya uhusiano, Mungu awaponye mioyo zao in the mighty name of Jesus Christ. Maana ni katika hiyo level tu. Shinda iko wapi? Matatizo iko katika mstari wa 21. Some of these problems we have, zingine ni za kuja na zingine ni za kujiletea na zingine ni za kuletewa. Tazama mstari wa 21. I am a pastor, I know what I'm talking about here. For this reason a man shall leave his father and mother and be united to his wife, and the two will become one flesh. This man must leave. Kama kuna kitu ambacho cha muhimu ni mama mzee. Maandiko inasema the level ambayo Mungu anatarajia mkae ni kwamba mwanaume aache watu wao, mama baba, waungane na mke wake wawe kitu kimoja. Without living there is no cleaving. Without living there is no cleaving. Ni watu wangapi siku ya leo kile kinakuwaumiza hata sio nyinyi wawili, ni kwa sababu kuna mtu hajatoka kwao. Ndugu yangu nisikie, your wife will never become your mother. Oh my God, nisaidie hapa siku ya leo. Your wife will never be your mother. Your wife is your wife. Na kitu ambacho mara nyingi kinatusumbua ni kwa sababu watu wengi tunapokaa sisi wanaume, we are looking at our mothers, vile ambavyo wametulea, vile ambavyo tunarelate na wao, and we want that picture in our wives. Brothers and sisters, it is impossible. Your wife will never be your mother.
And wife, nisikie, your husband will never be your father. Huyo mtu ni mume wako, huyo mtu ni mke wako. I pray for you in the name of Jesus. May we follow the simple principles. I'm saying this nikiwa mchungaji niliyeona watu ambao wanataka kutumikia Mungu, lakini tazama jinsi vidonda za ndoa, vidonda za jamii zimewazuia kusonga mbele. Watu wengi ambao wangelikuwa wamefanikiwa katika maisha, they no longer trust one another. Kila mtu anaishi maisha yake. The Bible says the two shall become one, but look at how we are living our own lives. Kila mtu anaishi maisha yake, kila mtu anatoka direction yake, mmoja anaenda east, mwingine anaenda west. Tulikuwa na mhubiri mmoja kanisani akatuambia tatizo tulilo nalo ni kwamba leo kuna wandanda hata mzee apotee, and God forbid asiwahi potea, lakini huyu pastor akatuambia siku moja akihubiri ya kwamba kuna mtu hata mzee apotee, yaani uende pale polisi useme mimi sijaona mzee wangu kwa siku mbili amepotea, uulizwe alitoka nyumbani akiwa amevaa nguo kala gani? Hey. Mwingine ataanza kusema wai, sikujua. Ni wangapi watasema akitoka hapa alikuwa na suti ya brown, alikuwa na shati inakaa green green hivi, alikuwa na tai ambayo inakaa golden golden hivi, alikuwa na ndevu inaonekana wiki moja hakuwa amenyoa. Hivi ndivyo alivyokuwa anakaa. Ni kwa sababu you monitor, unajua alitokaje, atarundiaje, alitoka akiwa anakaa namna gani. Look at the way people are hurt in their lives. Vile ambavyo wapendwa tumezuia wengine hata kutumikia Mungu. Maandiko tusisahau kile Yesu alisema, yeyote atakayesababisha mmoja wa wadogo hawa, oh my God. Mzee, umezuia mke wako in the way you treat her, ya kwamba ameshindwa hata kutumikia Mungu. Hata uokoke namna gani, uongee kwa lugha mzee, ufanye matangazo. Maandiko inasema if kama umefanyika kuwa kikwazo kwa mtu, sahau mbingu, sahau kwenda mbinguni. We are not putting our own laws. We are here guided by the Bible. Every place there is love, there is giving. Please underline that. Every place there is love, there is giving. Yesu aliangalia Simon Peter akamuuliza, Peter, do you love me? Peter akamwambia, yes, I love you. Akamuuliza number 2, Peter, do you love me? Akamwambia, Master, you know that I do love you. Akamuuliza mara ya tatu, this is John chapter number 21. Mara ya tatu akamuuliza, Simon, Simon, do you really love me? Akamwambia, Master, you know that I love you. What was the next statement Yesu alimwambia? Feed my lambs. Yaani upendo ulio nao kwangu Peter, lazima niuone katika matendo unayoyatenda. Na naomba Mungu katika siku zetu tuondoke katika upendo wa maneno na tuingie at a higher level ya upendo wa matendo. It doesn't matter how many names you call a man. It doesn't matter how many names you call a woman. What we want is to see. Kwa sababu upendo unaonekana. Yesu, maandiko inasema in John chapter 3 verse number 16, for God so loved the world. Hakumalizia hapo, hakuishia hapo. For God so loved the world. When God loved the world, he gave his only begotten son. My brother, my sister, unaniambia mimi napenda mme wangu, mimi napenda mke wangu. Mwaka wa 2025, what have you done? Wacha maneno leo yametungwa, yameondolewa, mengine yakitungwa mapya, simu zinapigwa, maneno matamu matamu. What have you done? Stop wasting your time, my brother. Siku moja hiyo maneno haitakuwa na maana. Siku moja somebody will desire, somebody will demand an action out of this love. For God so loved the world. When he loved the world, he gave. Every relationship has got in giving.
Every relationship has got giving. And I pray for you today in the name of Jesus. May your love manifest in your giving. My sister, may your submission manifest in your action. In the name of Jesus Christ. These are the two basic laws. I have sat in people. I have sat with the counselors. I have sat with the people speaking. And they have 30 points of how to bring up a family. Nauliza, hizi zote zimetoka wapi? Nasema when you go out, do shopping for your wife. If you love her, automatically you do shopping. Hey, when you go for a trip, please take along your wife. When you love her, you do this. My brother, my sister, sheria za Mungu ni mbili peke yake. Hizo zingine zote ni kama vile Yesu aliulizwa, which are the biggest commandments? Which are the greatest commandments? Akasema, love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your soul, with all your mind, and love your neighbor as you love yourself. Na mwisho akasema ya kwamba all the other commandments are tied up to these two. All the other commandments, I want to tell you, my brother, my sister, all the other keys and laws and the points about marriage are tied to these two. Husbands, love your wife, and wives, submit to your husbands. All the others hang on these two. Ukienda na haya mawili, you stand up. Ukiwa na haya mawili, verse number 21 of living, verse number 31 of living will not be a problem. And I pray in the name of Jesus Christ, out of experience that I have, I pray in Jesus' mighty name. Saa ingine wale watu ambao ni wazee kidogo pengine kuniliko, watoto wameoa, watoto wameolewa. Please, I beg by the mercies of God, leave them alone, leave them alone. I say leave them alone. Wacha wakuje wakutembelee kama mzazi. How many families are breaking today ni kwa sababu ya influence. Oh my God, ni kwa sababu ya influence. Oh, ni kwa sababu ya influence. Mama mzazi anakuja kutembea, anakaa wiki moja, na ile kitu tu anauliza, kijana yangu, kwani haupikiwi huku? Kijana yangu, naona kama umeanza kukonda. Kijana yangu, my father, my God, mama, hii jamii ikivunjika, what are you going to benefit out of it? Mama, hii familia ikiachana, utapata nini? Ndio ulisomesha kijana, amesoma sana, lakini utamsaidiaje? Baba, hii ndoa ikiisha, what will you get out of it? Unataka kijana kwa sababu ameajiriwa, unataka kijana kwa sababu amepata pesa, akae na wewe akusaidie. That is the big problem. Akiachana na huyo, nataka nikuambia hata kaa peke yake, ataanza kutembea na kuzurura kule nje. What will you benefit? Utafaidi wapi? Haukuwepo wakionana, haukuwepo wakipendana, haukuwepo wakijuana. How I pray in the name of Jesus, may men leave their mothers, may men leave their fathers, may wives leave their mothers, may wives leave their fathers. Najua kuna mtu ashakasirika na mimi, najua kuna mtu ashapandisha kwa sababu yangu, but let me tell you, nilisema Jumapili, I teach the full counsel of God. What I teach is what I teach in the church. Mama, leave these people. Wacha wazoeane. Wacha wajijue. Oh my Father, my God. I'm speaking deep things here. But the Bible says, maana nasoma Biblia ya kwamba let a man live. My brother, if you have not left, you cannot build up that family. If you have not left, kama bado unatembea katika mawaidha, unaambiwa kijana yetu, oh mtoto wetu, oh my father, my God. Wengine hata mkienda kwa party za familia, yani mama anakaa ni kana kwamba si mke wako, yani anakaa mbali kwa sababu sasa umefika kwa ndugu zako, umefika kwa dada zako, hawa ndio wa maana, huyu hana maana. Siku hizi sasa Tumeletewa simu, anakaa kule nyuma, anataka kujitia moyo na simu, lakini wewe ukifika kwa watu wenu umemuondokea, ni kama hana maana tena. Naomba Mungu atusaidie wapendwa, ya kwamba tuelewe hakuna injili, hakuna wokovu, hakuna umbali tutaenda if our partners are paining because of us. Nisikie ninapomalizia, naona saa zangu zinakimbia hapa. The Bible said, however, each of you must love his wife as he loves himself, and the wife must respect her husband. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, which is the first commandment with a promise, so that it may go well with you and that you may enjoy long life on earth. Maandiko haya yanapohubiriwa, yamehubiriwa sana relating to the relationship of we spiritual fathers with our spiritual sons and daughters, which is very much okay. Lakini nataka nikuambie mpendwa, the origin of this quote, the origin of this quote, the origin of this quote is in Deuteronomy chapter number 5, where the Bible is not talking about the spiritual parents. It is talking about the physical parents. Katika Deuteronomy chapter 5, Musa hakuwa anazungumzia habari ya wazazi wa kiroho. It is okay to use it today as pertain the spiritual parents and the spiritual father and mother. Lakini vizuri ni kuambie mpendwa, mtoto, nisikie nikuambie baraka yako ya kwanza, na niseme hivi, baraka, I don't know what you have been taught, lakini nisikie nikuambie baraka yako ya kwanza iko na mzazi aliyekuzaa. Nisikie mara ya pili nikuambie baraka yako ya kwanza iko na mzazi aliyekuzaa. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and your mother, which is the first commandment with a promise, so that it may go well with you and you may enjoy long life on earth. Oh my Father, my God, baraka ya mzazi aliyekuzaa ndugu yangu ni ya muhimu sana. Baraka ya mzazi aliyekuzaa dada yangu ni ya muhimu sana katika maisha yako. Wengine dada, ulitoroka nyumbani ukaacha umeumiza moyo wa mama yako. Ni wanapenda kuambia watu kanisani, wengine ulitumwa kwa duka kuendea chumvi, mpaka leo mama anangojea change, hajawahi pata change yake. Maana ulipotumwa kwenye duka ulienda ukiendaga, hata hujawahi mwambia kama ulipata chumvi, kama ulirudishiwa change, yani ulitoka ukienda. Sasa unapofika mahali ulienda, nao kumeanza kuharibika, nao moto umewaka kule, hauwezi rudi na hapa nako akukaliki. Hapo ndio unafika unaanza kusema mimi nitajikalisha. It was not so. It was not meant to be so. Hata siku moja Musa maandiko inasema Musa alipoanza safari, nafikiri aliona kimeumana sana, maisha imekuwa mazito. Biblia inasema alichukua mke wake na watoto wake akarudisha kwa baba yao, akamwambia kaeni hapa kidogo nipasue hii safari. Yani these people, the simple thing I'm saying, these people and a place to go. Wewe dada, najua ulitoroka nyumbani, ulirukia kwa fence, ulitumwa duka haukurudi, ukaenda ukashikana na mtu. Baada ya miaka kadhaa kimeanza kuumana, umeanza kushindwa, utalilia nani? Unashindwa utarudi kwa mama namna gani? Huyu naye hapa hakukaliki. I want to tell you and to give you a simple advice. Kabla akija anza kuumana, nyenyekea kwa huyu mzee na mtengeneze uhusiano na mzazi mahali ulitokea, muende huko na mambo muweke straight. Hey, na wewe mzee nisikie, waje kukaa na mtu ambaye hajulikani ako wapi. I like telling people one day, siku utokea unaanza kutafuta watu wa kina haya wa mtu. Let me not go deep in these things, but I'm saying children, honor your father and your mother.
Ndugu, usiajiriwe mshahara, unalipwa 50,000, 60,000, na mama yako kijijini anakaa nyumba inanyesha. Hapa Nanyuki unatutishia na magari, hapa Nanyuki unatutishia na maploti. Let me tell you, you can buy them. You can drive those cars. You can do everything. Lakini nataka nikuambie mwisho wake, mwisho wake haitakuwa na baraka. Mwisho wake baba yako akiwa anatembea trouser ameweka viraka 7, na wewe hata unatubadilishia suti kila siku, unatuambia I can change a suit every day in 30 consecutive days. Honor your father and your mother. The Bible says this is the first commandment with a promise. It is the first commandment with a promise. Honor your father and your mother, so that it may go well with you. Nisikie, saa ingine unaweza kuwa unakimbia kwangu, mchungaji, pasta niombee, dadi wa kiroho niombee, lakini kile ambacho kinakusumbua kimetoka kwa baba yako na mama yako mzazi. Mimi nitaingilia wapi? Lakini kwa sababu watu walipenda kudanganywa, watu hawataki kuambia ukweli. Unaambiwa enda kuja na mbegu ya 30,000, I'll break this from you. Mimi nakuambia kwa jina la Yesu, dada, kabla huja kuja na hiyo 30,000, ichukue kwanza. Kama mama yako ni mgonjwa hujampeleka hospitali, enda kwanza umpeleke hospitali. Kama baba yako anahitaji treatment, kabla hujakuja kupanda mbegu ya kusema ya kwamba hii nitajitoa kwayo kwa hii mbegu, enda kwanza shughulika kule. The Bible says honor them, honor them, honor your parents, waheshimu. Honor your father and your mother, honor them, honor them. Dada yangu, hata kama umeolewa na milionea, honor your mother who gave birth to you. Ona huyu ambaye alikujua ukijua haujui kujivalisha nguo, huyo mwenye alikujua ukiwa haujui kujipondoa. Leo huyu anakufanya unatukana mama yako. Mumeonana ukiwa na miaka 27, 29. I pray by the mercies of God, my listeners, as I close, please honor your parents. Honor them. I'm saying this from the deep part of my heart. I know what it is to honor my parents. They are all gone to be with the Lord. Lakini kabla hawajalala kuwa na Bwana, I know what I received out of honoring them. I pray for you, my brother. Honor your father, honor your mother. Ndugu yangu, hata ukitajirika namna gani, miaka ambayo baba yako alikuwa nayo akikuzaa, bado ndio mumeachana nayo. Kama baba yako alikuzaa ukiwa miaka 35, mpaka leo ni mzee kuliko wewe na miaka 35, haujamkaribia mpaka leo ni mzee kuliko wewe. He still has an authority over your life. My brother, honor your father and honor your mother. Honor them. Waheshimu, waheshimu. As you say, I honor my spiritual parent, honor your father also and your mother. Honor those old men, honor that old woman. Muheshimu kwa jina la Yesu aliye hai. Nataka nikuambie mpendwa, ukitaka kuona maisha marefu na maisha yaliyo na amani, honor your father and honor your mother, that it may go well with you, the Bible says, and that you may enjoy. That one is very important. Unaweza kuwa millionaire, my sister, but you don't enjoy those millions. Unaweza kuwa dada yangu uliolewa, but you don't enjoy your marriage. Kwa sababu gani? Uliacha watu wenu na madharau. Kwa sababu umepata mtu ako na gari, hata uliwatemea mate ukawaambia hata nimeenda kwani mtanduu. That is why, despite the money, despite the wealth, despite the cars parked outside there, despite the sofa set, despite the carpet ile ambayo unakanyanga unaingia ndani, bado roho iko na mikunjo.
Despite how you try to excite yourself na kutuonyesha vile uko sawa. You know me, I've lived with the people. I know how people know how to pretend. Oh baby, oh so and so. Lakini tunajua unapokaa peke yako unalia. As long as somebody is against what you are doing, honor your father, honor your mother. I say as I close, men, love your wives. Wives, submit to your husbands, and the children, honor your parents. Honor your father, honor your mother. Let me tell you, my sister, it is a privilege to see your father and your mother. Ile siku baba yako hata kuwepo kwa hiyo jamii, ndio utajua alikuwa na maana katika hiyo familia. Ile siku mama anaondoka, ndio mnaanza kuchanganyikiwa vile mtatunza baba, mnaanza kuchanganyikiwa huyu mzee ataishi namna gani. Ndio unaanza kuona kweli mama alikuwa na maana katika familia hii. Ile siku baba anaondoka, wale watu walio wakubwa wanaanza kumanipulate wengine, na hakuna mtu wa kupoint at your elder brother amwambie nyamaza. Ndio mnaanza kuona kweli baba alikuwa na maana katika familia hii. Hiyo siku utatamani irudi. Nisikie unaye nisikiza siku ya leo. My mother alienda kuwa na Bwana, baba yangu alilala. Lakini nataka nikuambie mpendwa, ile siku wazazi wanaondoka, ndio unajua maana yao. Ndio unajua huyu mzee hata kama hakuwa amesoma alikuwa wa maana. Ndio unajua huyu mzee hata kama hakuwa na chochote alikuwa wa maana katika maisha yetu. Mimi nakuombea katika jina la Yesu. Honor your father, honor your mother. Do anything that you can do to them. Send them a gift. Go and visit them if they are there. Please bless them. Bless your father. Kabla hujasema naenda kubariki baba yangu ya kiroho. I know I may be sounding controversial here, lakini ninasema hivi, kabla hujasema I'm going to honor my father in the Lord, please go and honor your father and your mother waliokuzaa if they are alive. Sio kwamba mimi si mchungaji, hata mimi ukiniletea sadaka na furahi, lakini kama haina baraka ya kule nyuma, I am afraid huenda nisikusaidie. Honor your father and your mother. Husbands, love your wives. Wives, submit to your husbands. In Jesus' name. May God bless you. Instructions of a Christian living. It is not about what you say, but how you live. Naomba Mungu akusaidie, Mungu akubariki dada yangu unayenisikia, na naomba chochote ambacho kinaweza kufanyika. Mtu ambaye mlikosana na wazazi wako, naomba urejesho siku ya leo kwa jina la Yesu. Mtu ambaye umekosana katika familia ikakuweka vidonda, naomba urejesho katika jina la Yesu. Naomba watoto warejesho kwa wazazi wao in the name of Jesus. Kupatikane njia ya urejesho, kupatikane njia ya urejesho. Huyo mzee asilale kama mmekosana, huyo mama asije akaondoka dunia hii mkiwa mmekosana. Dada yangu, I pray that there shall be restoration of families today. I pray to you, oh God, let there be restoration of families in the name of Jesus. Mungu wangu, naomba uponyaji wa mioyo ya watu ambao wananisikia siku ya leo. Wengine mioyo imemuzia katika familia zao, naomba wapone leo na hata milele in Jesus name. May God bless you, my listeners. We will pick it up from there, from verse number 5 as we continue over the week in Jesus name. Shalom. God bless you.